Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, si mwingine ni wako Maalimu Samwevillah. Leo nimekuletea siri inayohusiana na jalala. Naam, hili unaloliona hapa mbele yako ni jalala, nami nimeenda mpaka jalalani kuokota kitambaa. Naam, haya ni mahaba ya ajabu kabisa, namna ya kuweza kumvuta mke au mume kwa njia ya ajabu kabisa. Njia hii ni mujarabu jamani. Nenda katika jalala lolote bila kujarisha uchafu uliopo katika sehemu hiyo. Naam, utachukua kitambaa ama utaokota kitambaa katika sehemu hiyo, basi utakichukua utaondoka nacho kwenda nacho nyumbani kitambaa hicho. Utakapofika utatafuta kibatari. Naam, hicho ni kibatari. Kuna wengine ambao hawakijui kibatari, basi hichi ndio kibatari. Basi utachukua kitambaa chako hicho, utakikunja kunja vizuri kabisa. Naam, kisha kitambaa hicho utakitia katika kibatari kwa ajili ya kuweza kuwasha moto. Dawa ambazo zinahitajika kuweza kutia katika kibatari hicho, tafuta dawa inayoitwa mwilumba. Naam, kisha tafuta dawa inaitwa mvuto, na kisha tafuta dawa inayoitwa mwita. Dawa hizo utazichanganya zote katika kibatari hicho, kisha utawasha kibatari hicho. Mvuto huu hutumika siku ya Ijumaa saa 8. Naam, siku ya Ijumaa saa 8 basi utatafuta kiberiti chako vizuri. Kiberiti hicho utakiwasha mara 7, lakini utakuwa unawasha mara moja unazima, unawasha mara ya pili unazima kibatari, unawasha mara ya tatu unazima kibatari, unawasha mara ya nne unazima kibatari, mpaka zitakapotimia 7. Naam, zikishatimia 7, zikishatimia 6, ile mara ya 7 hauzimishi tena kibatari chako. Kibatari utakiacha kikiwa kinawaka. Hapo ndipo utakapoanza kutia manuizi ya kumuita mtu maalum. Assalamu alaikum warahmatullahi.